Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na TEAM ZARI pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch juzi kati alikuwa na show yake ambayo alienda kupiga kwenye bar and restaurant. Alienda kupiga show yake huko nje kwenye bar na restaurant huko. Mambo yalikuwa ni moto sana. Kwa uwezo wake, kwa kiwango chake alichonacho aliweza kuperform, lakini TEAM ZARI wenyewe wamekuja kumcheka kwa show ambayo aliweza kuifanya. Show ilikuwa imepoa, haina watu, vitu kama vile. Hebu tuangalie kwanza video ambayo aliweza kuipost TEAM ZARI, halafu je tuone walisema nini, waliandika nini. Kwa hivyo tutaangalia video hapa. TEAM ZARI wakaja kusema kwamba Diamond baby mama performed at Mavs bar and restaurant with her manager. Mmemuona jamani, akiperform bonge la show. Eti bonge la show, umeona jamani. Kwa kiwango chake Tanasha sasa hivi bado hajawa kwamba ana jina kubwa kivile, bado anapambana, yani tunaweza kusema kwamba ni underground, anapambana kuweza kufika sehemu. Anaweza kusema kwamba moja kwa moja, japokuwa ameshaanza kuonekana, tunaona kwa anatajwa kwenye tuzo za Afrima, tunaona kwa anatajwa yani miongoni mwa wasanii ambao wa kike ambao wanakuwa wanawania tuzo hizo, naye pia anakuwa anatajwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii ambaye anakuja, ipo siku atakuja kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameanza mziki ndani mwaka mmoja mshaanza kufanya mashow makubwa manini, hapana. Inategemeana pia na sehemu ambayo wewe uliopo. Tanasha ni solo artist, anajitegemea mwenyewe na uongozi wake, hayuko kwenye record label yoyote. Huwezi kulinganisha labda na kina Zuchu. Zuchu anabebwa na record label moja kwa moja, kwamba yeye hata utambulisho wake ulivyotambulishwa ulikuwa ni utambulisho mkubwa sana. Kwa hiyo hata ngoma yake inatoka inakuwa inaenda viral kwa sababu ya sehemu aliyopo. Tanasha yeye anafanya kazi, anapambana mwenyewe, yeye kama yeye atoe ngoma, afanye hiki, afanye nini, aweze kufika mbali, aipush, afanye promotion yeye mwenyewe hivyo, yani unajua zile. Kwa hiyo yeye anapambana from zero, anaenda kwenye kutafuta namba. Kwa hiyo ni tofauti na kina Zuchu ambao wenyewe hata ndani ya mwaka mmoja sasa hivi wameshafika mbali, wameperform kwenye matuzo huko, tuzo za ambao Nigeria kule alikuwa ameenda, aliperform, unajua zile. Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii ndani muda mfupi lakini anafanya kazi kubwa. Ni tofauti kwa sababu yuko kwenye record label kubwa pia Afrika, unaona. Lakini hapa Tanasha anapambana yeye kama yeye aweze kufika mbali. Kwa hiyo TEAM ZARI msimcheke. Wanasema kwamba du, I say, huyu ndo msanii ambaye anafikiria kupata tuzo ya Grammy. Jamani, wanasema kwamba hapana kabisa. Yaani ameaibisha mno, ameaibisha mno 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 mno. Wanasema kwamba huyu ni msanii au? Wanasema Kondi were the new bad. Wanasema kwamba I'm sorry, they didn't do her body well. Hawajamfanyia surgery vizuri. Her old body was better. Akasema kwamba she should have gone to Turkey like her friend Hamisa. Yaani hiyo surgery aliyofanyiwa inaboa sana. Wanasema kwamba yani kikweli I'm so boring watching her. Wanasema kwamba du, Wakenya hizi za Tanasha hata hatuelewi kabisa. Yaani Tanasha kazingua sio poa. Wanasema kwamba huyu angeendaga tu kama shoga yake, naona huku anapoteza muda na pesa. Wanasema kwamba are they munaring? Wanasema kwamba na maoo yake, makalio yake ya mkopo jamani, anatusumbua. Yaani mimi hadi ananikera chef. Sasa nawakera kwa kipi jamani? Mtu ana ndo mwanzo, unajua. Unajua hata kwenda tu perform pale jukwani huwa ni kipaji. Usione mtu anafika pale mbele ana perform vitu kama vile nini nini nini, ana vibe kama lote. Kuna mtu mwingine hawezi. Yani hata kusimamisha kwanza kuimba pale hawezi, anaona aibu. Wapo wasanii wapo wakubwa kina Emedi PhD wakwambia hawezi kuperform kwa sababu ya shy, unaona wakina, yaani wengi wasanii ambao anaogopa kusimama hata pale jukwani kwa sababu ya watu, unajua zile. Wanasema kwamba just like some white old women dancing. Wanasema kwamba and Kenyan are not interested. Wanasema kwamba you forgot she's upcoming performing in local bar. Wanasema kwamba the audience chi arudi kwao tu, arudi kwa redio. Wanasema kwamba I say hii mambo ni moto sana guy. Hii ndio shape ya 800,000 aliyotengenezwa. Hiyo ni ploti na misingi ya nyumba. Bora angefanya vitu cha maana. Ache upumbavu. Wanasema kwamba pastor should try something else.
Her body and appearance was not designed to dance. Nasema she should try the corporate world na sio mambo ya kipuuzi kama haya. Nasema kwamba kwani lazima wote tuimbe jamani, hadi aibu hivi kuzaa na jinja okay, kuzaa na jiga ni lazima wewe uwe Beyonce? I say acheni, sio lazima wote muimbe, mnatia aibu wengine, hadi aibu kabisa mimi kuangalia hii video zake. Wanasema kwamba imebaki matiti tu jamani. Wanasema kwamba the same thing happened at Taveta local bar. The public address were not giving the sound and she left. Wanasema kwamba da, maisha haya jamani naenda kasi sana. Huyu naye ni msanii. Wanasema kwamba the music industry is not for you. So boring, lazy, even when dancing and singing is rubbish. Hakuna kipya hapo. Wanasema kwamba you can't sing, no energy. Kwengamba this lazy baby ati simubim. Si Kiganda hicho. Wanasema jamani, huyu dada angeachana na mziki tu akafanya mambo mengine, hawezi. Kama anarudi kwenye kutangaza atangaze, lakini mziki hauwezi kabisa. Mimi namuomba tu aache mziki, anajiaibisha mwenyewe. Wanasema kwamba na vile anajizungusha round round hapo, utafikia anajua kweli kuimba maskini. Wanasema kwamba most boring musician in East Africa, Tanasha Donna Oketch. Jamani. Tanasha, hizi comment ukiziona usikate tamaa, azigeuze kwa changamoto. Halafu fanya kazi kwa bidii. Mimi naamini kabisa utasucceed, utafanikisha, everything will be okay. Na hawa wanaokucheka one day watakusalute, watasema kwamba huyu mwanamke nilikuwa namchukuliaga poa sana. Keep up, endelea, fanya kazi, usikate tamaa. Wanasema kwamba and just how everyone is unbothered. Wanasema kwamba everybody knows you are boring. Kwamba the confidence zero kabisa. Wanasema it's so sad from superstar dream to club, no vibe, she needs to break, no figure stuff out. Anasema kwamba kujifanya unaweza kumbe hata huwezi chochote, hadi aibu maskini. Acha tu mziki, waachie wengine waimbe, sio kila mtu lazima aimbe. Wanasema lakini huyu you much know umepoza sana, papa alikuwa anampenda mno. Wanasema kwamba hi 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 hi. She should look for another job because this one is not work. I say hawezi kabisa, anajaribu mziki lakini mziki kwake ni zero, bora aache angalau ajitafutie tu msosi wake mwenyewe, so haina kuwa baa kwenye mgahawa kufanya kazi. Wanasema kwamba ila anajipatia hela yake jamani, mwacheni Tanasha wetu na mziki wake ambao haueleweki kwenu. Wanasema kwamba Grammy for grabs. Wanasema kwamba boring so much. Wanasema sasa huyo Jamali naye mwimbaji hadi aibu jamani, naona mimi. Wanasema Kenyans we are ignorance jamani, tunapenda siasa sana. Hapo kwenye mziki hapana kabisa. Da, maisha magumu jamani. Wanasema life is hard, I swear, maisha ni magumu sio poa. Wanasema kwamba woyo Tanasha, sisi wa Kenya tunakupenda sana, we don't care, endelea kufanya kazi tu, utafika unakotaka.